Nilivyofika ofisini sijakaa nje. Yaani nilivyofika tu nikapandishwa ndani, nikaingia ofisini. Nilivyofika ofisini kwake nimemkuta yuko na dada yake Esma na rafiki yake na Esma. Alichonishangaza, Diamond kamwambia dada yake, dada, naomba utoke nje kidogo na mazungumzo na Aristote. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka kidogo. Dada wa mtu, manake ni, yani ni heshima gani amenipa? Yani kwanza nikakuwa surprise. Dada yake akasema, kwa sababu ya maongezi wewe na Aristote ndio tutoke nje. Ndio, nina maongezi naye. Kwa sababu Simba akiongeaga naye bwana. Nikaona Esma kanyanyuka, mlango wenyewe ni wakufunguliwa na sijui na button sijui na remote, nikatata mlango ukajifungua wenyewe huyo. Nikabaki naye. Nilivyobaki na Diamond nikamwambia, kaka, nafunga harusi mwezi wa 11. Najua uko busy sana na kazi, unahitajika nchi nyingi, show ni nyingi, naomba unipangie tarehe harusi yangu, naomba uwepo. Kumbuka sijaenda kusema naomba hela, naomba sijui, naomba awepo, uwepo wake tu. Naomba unipe tarehe Diamond.
Yeah.
Harusi ni ya kwetu, naifunga ni mimi na mke wangu, lakini tarehe naomba nani? Diamond.
Diamond Platnumz.
Diamond kanambiaje? Kwenye tarehe hapo kipengele Aristote. Naomba uniache kidogo, ibaki hiyo mwezi wa 11, nitaongea na Waingereza wanasema management tena ndio management.
Yes, management.
Watanipa majibu Aristote, nitakurudia. Basi nikaondoka, nikaendelea na ratiba zingine za harusi, nikaendelea na michango michango. Ukimtumia SMS ana staili fulani, ukituma SMS hutajua kama amesoma wala hajasoma. Kwa hiyo hujui kama kasoma wala hajasoma. Message zimeenda nyingi sana, sijibiwi. Nikarudi kwa mke wangu nikamwambia, tumefungiwa kioo. Hapa Diamond katufungia kioo. Mke wangu akasema, si rahisi. Anaga roho hiyo, kuwa mvumilivu. Walio wengi waliokosa uvumilivu wamejaribia kuwa mvumilivu hadi mwisho. Hicho ni kipimo cha imani. Unajua mke wangu anasali? Basi nikamvumilia. Jamani, samahani kama kuna watu nawaboa, lazima niongee, niwe free in siku yangu. Nilivyoona amesafiri kaenda Ulaya, nikasema imekwisha tena. Kashakuwa Ulaya na tua ni mwezi mzima. Kila akiposti nikiangalia zile tarehe naona tarehe 20 ipo pale pale. Nikamwambia bosi, tarehe 20 hii tarehe vipi? Hakunijibu. Ghafla nikaona Diamond amerudi. Ghafla nikaona yuko South. Nikasema karudi tena yuko South. Na message hazijibiwi. Basi mimi nikaendelea na ratiba zingine. Too Much Money wakasema Aristote, tuko na wewe. Wewe ni ndugu yetu. Wakanishika mkono. Ametumia pesa zake sana Freddy Vunjabei. Yaani kanifariji, kanifanya yani ile attention, yani ule uoga nilikuwa nao Diamond kuonyesha kama afu Diamond nani kanambiaje? Fred kanambiaje? Aristote, Diamond ana mambo mengi, relax. Mwache tu. Sasa bosi, mimi nimwacheje? Alafu mimi sasa hivi mimi maarufu, nitafikaje hii harusi? Akaniambia calm down, relax. Kwa kweli alichokifanya, jamani, hivi mnajua mimi nimeingia kanisani na helikopta? Au kuna watu hawajui? Toka Tanzania ipate uhuru hakuna mwananchi wa kawaida aliwahi kufanya harusi kaenda kanisani na helikopta. Hamna mtu aliwahi kutokea mtu kama hiyo. Hamna, tusidanganyane. Anayetumia helikopta ni Diamond anapoenda kwenye show. Najua kuna watu inawauma. Mtakaa sana vikao. Fred kasimamia hiyo show nzima. Sijui helikopta, watu watakula, watu sijui nini, vitu kama hivyo. Basi mimi nikaendelea na shughuli.
Lakini ghafla nimekaa hapa nikaona ule bonsa, ukimwona ule bonsa anaitwa nani tena yule? Ukimwona ile ujue tayari kumekucha. Nikamwambia mke wangu, tajiri huyu. Kwa kweli nahisi nimefarijika sana, nimefurahi. Ameonyesha upande mkubwa, yani upande mkubwa sana, kwa sababu Diamond kama Diamond akiacha shughuli zake kufika tu kwenye eneo la tukio, kufika tu kwenye eneo la tukio, hayo ni mamilioni ya hela anakuwa amepoteza. Au labda kuiweka tu shughuli yako live kama hivi, ni pesa zinatumika hizo jamani. Msifikiri ni kuweka weka, hizo ni pesa hizo. Anagharamikia yeye. Boss Diamond, Simba, my superstar number one. Yaani wewe hata patokee nini, yaani hata patokee sijui attention gani, pafanye nini, mimi ni shabiki yako damu hadi nitakapokufa mimi. Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu. Na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni, wananiona. Na bado sisi mashabiki wa Diamond tunawaumiza upande wa pili, tunawaumiza, yani tunawapa jamba jamba. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika hapo wanalia kama watoto wadogo wanatoa mangasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Mwanaume unalialiaje? Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, siisikii. Aristote.